Ukitazama ni kwamba imekuwa ni misheni kubwa sana ambayo wameifanya waasi wa M23 ambao wamekuwa ni kundi maarufu na kimkakati ambao limekuwa likisumbua katika nchi ya Kongo. Kuna historia ya mzozo wa Kongo mwaka 2014 pia waliweza kuwarudisha nyuma vikosi vya uangalizi wa Umoja Mataifa, lakini tukashuhudia vikosi mbalimbali vya jeshi la Kongo, vikosi vya Afrika Mashariki, vikosi vya SADC viliweza tena kurudisha mji wa Goma.
Mm.
Lakini kwa hii ambayo imetokea juzi ni kwamba imekuwa na sintofahamu kubwa, kwa sababu imehusishwa na makundi mengine mengi ambayo yanapigana ndani ya Kongo.
Mm. Mm.
Kuna ndani ya Kongo kuna zaidi ya makundi 120 yamekuwa yakipigana kutokana na malengo tofauti na historia tofauti na maslahi tofauti. Kwa hiyo hiki ambacho kimsingi kimetokea jana kimeweza kuishitua jumuiya ya kimataifa, kimeweza kuishitua Afrika Mashariki, kimeweza kuishitua Umoja wa Afrika, vile vile kimeweza hata kuishitua kamati ya ulinzi ya kimkakati ambayo inajulikana kama SAMIDRC ambayo imekuwa ikilinda amani katika eneo la Kongo.
Mm. Mm. Ukitazama watu wengi wanajiuliza wanataka nini?
Yes, unajua ni kwamba kuna nchi ya Kongo kumekuwa kuna historia kubwa sana kati ambao wanaitwa Watusi na Wahutu na wale ambao wanaitwa Banyamulenge. Na kimsingi ni kwamba kuna nchi za maziwa makuu, namaanisha Kongo wenyewe, Rwanda, Burundi na Uganda, ni nchi ambayo baadhi ya makabila yamekuwa yakiingiliana katika eneo moja na kuna eneo lingine.
Mm.
Tazama kwa mfano, kuna nchi ya Kongo kuna kundi ambalo linajulikana kama Wabanyamulenge, ni Watusi ambao wana asili ya Kongo, wanaishi katika eneo la Kongo.
Mm.
Sasa kwa miaka mingi wamekuwa kama wakibaguliwa, wamekuwa kama wakionewa, wamekuwa kama wakiteswa ndani ya serikali ya Kongo.
Mm.
Na hiyo inajitokeza tangu miaka ya Mobutu Sese Seko ambaye alikuwa ameiongoza nchi ya DRC kwa miaka mingi tangu mwaka 1966.
Mm.
Lakini vile ndani ya Kongo Paul Kagame amekuwa na maslahi ya kiusalama dhidi ya wale Wahutu wenye itikadi kali ambao walikimbia mwaka 1994 kwenye mauaji ya kimbari kule Rwanda, ambao kimsingi wanajulikana kama Interahamwe.
Mm.
Kwa hiyo Rwanda chini ya Paul Kagame imekuwa na maslahi ya kiusalama ndani ya Kongo ambayo imekuwa ikiwatafuta Interahamwe ambao walikuwa wanawaua Watusi na kufanyisha mauaji makubwa ndani ya Kongo.
Mm.
Lakini vile kuna nchi ya Kongo, utazama kwa mfano, kuna kundi la kimkakati ambalo linajulikana kama na FDLR, ambao kundi hilo limekuwa likiungwa mkono na serikali ya Kongo dhidi ya kwenda kuondoa utawala wa Paul Kagame.
Mm.
Kwa kimsingi ni kwamba kumekuwa kama na proxy, yani kuna baadhi ya kundi ndani ya Kongo linaungwa mkono na serikali ya Kongo kuja kudhibiti au kuja kuondoa usalama ndani ya nchi ya Kongo, lakini vile kuna kundi la Interahamwe, kuna kundi la ADC ambalo limekuwa linapigana katika Uganda na kuweza kujaribu kumuondoa serikali ya Museveni.
Mm.
Kwa kimsingi ni kwamba ndani ya Kongo kumekuwa kuna makundi tofauti yenye maslahi tofauti.
Mm.
Kwa hiyo usalama ya mataifa, kuna kwamba usalama wa Rwanda chini ya Paul Kagame wamekuwa wakiangalia Kongo, moja kuweza kuwalinda Watusi ndani ya Kongo, na mwenyewe ukimsikiliza ajenga hoja za kihistoria kwamba kwa nini Wabanyamulenge, kwa nini Watusi wenye asili ya Kongo waseme kwamba ni wa Rwanda, wakati ukitazama mipaka ya ukoloni mataifa, jamii hizi au makabila hizi yalikuwa wanaishi pamoja.
Mm.
Kwa kimsingi ni kwamba imekuwa ni mgogoro ambao ukivutia mataifa makubwa kutoka Kongo wenyewe, kutoka Rwanda yenyewe na kutoka kule katika taifa la Uganda na Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Wakati tunamalizia, umeitaja Jumuiya ya Afrika Mashariki ni miongoni mwa chombo ambacho kinatazamwa kama kina uwezo wa kulimaliza hili. Nafasi yake ipoje mpaka sasa kwa kutazama wanavyoliendea jambo hili?
Yes, Jumuiya ya Afrika Mashariki imekuwa ikiliangalia swala la Kongo katika jicho la kimkakati, kwa sababu Kongo kimkakati ni taifa muhimu katika swala zima la kiuchumi, lakini vile vile katika swala zima la kiusalama. Usalama wa Kongo ni jukumu la Jumuiya ya Afrika Mashariki, na kumekuwa kuna vikosi mbalimbali vya kulinda amani vya Afrika Mashariki, lakini vile vile kumekuwa kuna vikosi mbalimbali vya kulinda amani vya Jumuiya ya SADC, kwa maana kwamba nchi za kusini maendeleo ya Afrika.
Mm.
Na kwa mfano tazama, kwa mfano kule swala zima la SADC, Kuna kikosi cha vikosi vya kulinda amani au vya kudhibiti usalama wa Kongo ambao kinajulikana kama SAMIDRC, ambayo imekuwa ni kikosi kijumlisha wanajeshi kutoka Tanzania, kutoka South Africa, kutoka Msumbiji na mataifa mbalimbali. Lakini vile vile kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Tanzania sisi ni mwenyekiti wa asasi ya usalama katika swala zima la SADC. Kwa hiyo usalama wa Kongo umekuwa unagusa maslahi mapana ya nchi za Afrika Mashariki, kwa sababu Kongo kwa miaka mingi utulivu wao, ukosefu wao wa amani umekuwa ukipelekea wakimbizi wengi katika nchi ya Tanzania, katika nchi ya Uganda, katika nchi ya Rwanda, lakini vile kupelekea utulivu wa amani. Kwa hiyo hiyo inawapelekea viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuweza kuitazama swala la Kongo katika jicho la kiusalama zaidi, kwa sababu pale ambapo amani inapoharibika sehemu moja inaweza kwenda kuathiri katika nchi nyingine.
Bwana Mchungu, tunakushukuru sana kwa nafasi hiyo na kwa muda huo.
Asante sana.
Haya, Godfrey Mchungu huyo, kwa kuzungumza naye kidogo ka uchambuzi kuhusiana na kile ambacho kinajiri. Taarifa nyingi bado za maandamano zinazidi kuripotiwa kutokea kule, na vita isikie ndugu yangu ukiona.
Hasa mataifa ambayo hayajawahi kusikia vita ndio wana, yani sio wana, ndio tunakufa kwa milio.
Vita isikie tu. Vita isikie tu.
Lakini sijui, naona kama vita hii inaenda ukingoni ikiwa Felix Tshisekedi atakubali wazi kukaa kwa pamoja, kwa sababu kukaa kwa pamoja kwanza na jumuiya, yeye kususia kwanza kuja kuzungumza na Jumuiya ya Afrika Mashariki ni miongoni mwa vitu vimeongeza mashaka mengine, kama je, dhamira ya Tshisekedi ipo kwenye kuitafuta amani au suluhu ya mgogoro huo? Kama jana ulifuatilia Mtei, utakuwa uliona namna ambavyo Marekani baada ya kufunga ubalozi ilianza juhudi za mahususi kuhakikisha kwamba inatuliza amani kwenye ukanda ule mashariki mwa DRC, na mazungumzo ambayo Kagame aliyafanya na Marekani baadaye akaleta majibu kwamba ya Kagame, kauli ya Kagame kwamba niko tayari kurudisha mguu nyuma. Miaka mingi tulikuwa tunasema inatajwa, inatajwa, lakini kwenye kipindi hiki ni kama mambo tena si siri tena. Simu ya jana ya Kagame na kauli ya jana ya Kagame, ukisoma kwenye ukurasa wake pia rasmi aliandika, inaonyesha dhahiri kwamba yeye pia anaamua nini kitokee Kongo. Yani inaonekana strength ya Rwanda kwa uwazi kwamba ndio tunasema kuna usaidizi, ndio tunafahamu kwamba kwa miaka yote tumekuwa hatuwezi kutofautisha kuzungumza migogoro inayoendelea DRC pasi kutaja Rwanda kwa sababu ya geographical nature, ukanda wake, lakini interest namna ambavyo wanaingiliana makundi. Kuna kundi moja unakuta kwa kipindi lilikuwa upande wa Rwanda likipambana dhidi ya jeshi, lakini baada ya muda jeshi linawachukua wale. Kwa hiyo baada ya muda fulani unakuta kundi moja linaungana na jeshi, likiungana na jeshi basi wanaanza kushambulia wa Rwanda kwa sababu wanakuwa wanawajua zaidi. Kwa hiyo ni ngumu kidogo kukoma kwa vita hii kama Tshisekedi naye hata rudisha moyo nyuma kwamba tukae tuzungumze. Yaani ni vita ambayo si sawa na vita ambayo inataka ya kwa mfano maandamano ya Al-Bashir kwamba tunataka hali ya maisha imekuwa ngumu, tutaandamana, tutafanya fujo mpaka utoke madarakani. Sasa hii haimtaki Tshisekedi, hakuna sehemu ambayo Tshisekedi anatakiwa kutoka madarakani, lakini yeye tu tahadhari zake ambazo anazichukua kubwa mno. Hakuna ambaye alidhani kwamba Tshisekedi angegoma kuitika wito wa William Ruto kwenye mazungumzo na Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Jumuiya.
Hapo sasa ndio ukanda, ni kwamba chochote kinachotokea, yani majirani zako ndio tutaanza kuumia. Si unajua wale wakiteseka sisi pia tunaumia. Wale wanakuja kufanya biashara na sisi Kariakoo, wale wasipokuwa na amani, kuna namna sisi pia shughuli zetu haziendi vizuri. Mwisho wa siku wakimbizi, mahitaji yao kwenye ukanda yakiwa makubwa, manake mambo mengine baada ya ende. Sasa hivi watu wanazungumza nishati, watu milioni 300 wapate nishati ambao wako gizani. Sasa baada ya ajenda kama hizo kuanza kuwekewa mkazo, kuwekewa namna ya utekelezaji wake, Sasa ndo unaona vile mkutano umeisha, summit ya energy, lakini marais wanakaa chobingo. Sasa jamani, sasa hapa tutafanyaje? Kwa muda ambao walitakiwa nchi Afrika sasa kujiendeleza kwenye nishati, na ukitazama Kongo, tulikuwa tunaongea na rafiki yangu Mtei jana, ni miongoni mwa nchi ambazo utajiri wake kwenye nishati, wana uwezo wa kuwa na uzalishaji mkubwa wa nishati, rasilimali, misitu, mito, madini na kila kitu. Kwa hiyo pengine utajiri ndio, mtu mmoja alisema kwa nini nateseka, nikamwambia utajiri na rasilimali za Kongo ndio msiba wao, kwamba wengine wamekuwa wakipita kwa nyuma kwamba tunataka kutuliza amani, lakini wana maslahi binafsi. Wengine wamekuwa wakipita kwa nyuma kwamba tulivamiwa tunajirudishia, lakini kwamba wana maslahi.
Wana maslahi binafsi.
Kauli ya Marekani ya moja kwa moja kufanya mazungumzo, kwa nini kauli ya Marekani haikwenda kuzungumza na Tshisekedi?
Rwanda.
Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba pengine yako mataifa kwenye ukanda yamekuwa kichochezi cha vita. Sasa vita ya mazungumzo ambayo ndio inapelekea hamasa watu twende barabarani au watu waende barabarani. Na nasisitiza hii ukumbuke kwamba wapiganaji hawa ni vikundi vidogo vidogo. Jana niliona ripoti moja, viko vikundi 129, lakini ndani yao sasa ndio wanaongoza M23
Ni vidogo. Kikubwa ndo hichi ambao wenyewe wanasema kadirio ya 3,000 mpaka 4,000.
3,000 mpaka 4,000 wako humo. Sasa hivyo vikundi vidogo vidogo hizi tu havina silaha, vinapata wapi? Kwa hiyo vina ufadhili wa silaha. Nimeona yale mabunduki, yani umeona kabisa kuna sehemu wanashambulia kwa vibomu, umeelewa? Kwa hiyo namna ambavyo makundi haya yanapata ufadhili wapi, ndio unaona kwamba sio vita ya DRC tu mle mle ndani kwamba kabila la Wahutu ambao wanataka kujilinda walikuwa wananyanyaswa na hivyo. Unaona namna ambavyo mikono ya wanaotoka nje imekuwa msiba mkubwa kwa Wakongo. Ndio maana mwisho wa siku tunasema tuombe Mungu. Hatima ya Kongo iko kwenye mabega ya Felix Tshisekedi, rais wa DRC. Pengine sisi tunaona kama anachelewa kufanya maamuzi, yeye yapo mengi anayojua kuliko sisi. Kwa nini hajaja kukaa na EAC nyumbani kwao kwamba tuzungumze hapa EAC ambayo Rwanda yuko ndani, Uganda yuko ndani na yeye yuko ndani, ukanda wake wa shida.
Ipo ndani kule.
Lakini tusubiri tuone.
Hajafanya hivyo. Nimeona pia taarifa ya wanajeshi wale waliokuwa wakisaidia jeshi la DRC kutoka Romania ambao wenyewe walisalimu amri na kuondoka jana, walikuwa wanaondoka zao, na nimeona taarifa kwamba wamepokelewa Rwanda. Rwanda imewachukua, imewapa hifadhi. Wote walikuwa pale wanaisaidia jeshi la DRC, lakini kwa sababu wameshindwa kwenye ile eneo, wenyewe wamefungasha virago vyao kikawaida tu kijeshi, kama jamani, sisi tumefeli hapa, tunaondoka. Mnaondoka mnaenda wapi? Ndio Rwanda akaambia basi tutawafuata mpakani hapo na mabasi. Wamewachukua wamewaingiza Kigali pale.
Sasa hapa ndo macho yetu yote yanasubiri ndio ya Tshisekedi, maana Kagame ameonyesha dhamira baada ya kufanya mazungumzo na Marekani kwa muda mrefu kidogo, ilikuwa simu ndefu, nimeona ameandika vizuri sana kwenye ukurasa wake wa Twitter alipokuwa akifanya mazungumzo na Rubio.
Tshisekedi.
Sawa, amekiri wazi kwamba yeye yuko tayari kusitisha mapigano, kurudi nyuma.
Tayari. Hai, habari za biashara zitafuata muda mchache ujao na Haruna Mabaye tayari yuko hapa kwa ajili ya shughuli hiyo.
Lenzi.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania, Kenya na Uganda, na kwa pamoja tumeichagua EastAfricaRadio kutuleta pamoja.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.